Ni katika safari ya kuweza kumtafuta Majogoro kijana mvuvi, kijana ambaye tuliweza kusikia simulizi pamoja na ushuhuda wake akieleza jinsi ambavyo alipitia katika maisha ya mateso na changamoto mbalimbali za maisha, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kuweza kupata mawasiliano yake baada ya yeye kuondoka studio, na hatukuweza kupata mawasiliano yake tena. Niliweza kuianza safari hii katika mkoa wa Tabora kwa ajili ya kuelekea kule ambako Majogoro aliweza kueleza katika simulizi yake. Kuna maeneo mengi aliweza kuyataja, na katika safari hii niliamua kuweza kufika kote ili kuweza kupata taarifa muhimu kumuhusu Majogoro kijana mvuvi, ili tuweze kufahamu yuko wapi kwa sasa, anafanya nini, kitu gani kinaendelea. Baada ya safari ya kutoka Tabora kuelekea Mwanza, na hatimaye niliweza kufika Mwanza. Na baada ya kufika Mwanza, moja kwa moja hapa ni katika safari ya majini, safari katika ziwa Victoria kuelekea wilayani Ukerewe. Safari ya Ukerewe haikuweza kuzaa matunda baada ya kutofanikiwa kupata taarifa ambazo zinamuhusu kijana mvuvi Majogoro Muhunjwa. Na hivyo basi niliweza kurejea Mwanza na moja kwa moja nilielekea katika eneo linalojulikana kama Igombe. Igombe ni moja kati ya maeneo ambayo Majogoro aliweza kuyataja. Ndiyo sehemu ambayo alikuwa akifanyia kazi. Alikuwa anaishi na familia yake kabla ya kuamua kuja kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda wake. Na hivyo niliweza kufika katika eneo hilo la Igombe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa kumuhusu Majogoro. Baada ya kufika hapa katika eneo la Igombe, niliweza kuulizia sana habari za Majogoro. Haikuwa rahisi kufanikiwa kupata taarifa zake kutokana na ukweli kwamba ni eneo ambalo ni kubwa sana la uvuvi. Lakini Mungu alikuwa nami, niliweza kufanikiwa kupata taarifa kutoka kwa kijana mdogo tu ambaye aliyedai kwamba alikuwa akimfahamu Majogoro. Lakini taarifa ambayo haikuwa nzuri zaidi ni kwamba kijana huyo alinieleza kwamba Majogoro tayari amekwisha fariki dunia, na alifariki mwaka jana, alifariki mwaka 2018. Ni taarifa ambayo ilinisikitisha sana na ikanilazimu niweze kufuatilia kwa kina kuhusu taarifa hiyo. Na baada ya kufuatilia, niliweza kuelezwa kwamba Majogoro aliweza kuzidiwa akiwa mahali hapo Igombe, na walilazimika kuuza mtumbwi wake ambao alikuwa akiutumia katika shughuli za uvuvi ili aweze kutibiwa. Aliweza kusafirishwa katika mkoa wa Mwanza katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba aliweza kupoteza maisha akiwa katika hospitali ya Sekou Toure katika mwaka wa 2018. Hiyo ndio taarifa ambayo niliweza kuipata katika eneo hili la Igombe, eneo ambalo Majogoro Muhunja alikuwa akifanyia kazi mahali hapa. Lakini taarifa kuhusu mke wake ambaye aliishi naye kwa mara ya mwisho sikufanikiwa kuzipata. Baada ya kuwa nimepata taarifa hiyo ambayo hakika ilinisikitisha sana, niliamua kufunga safari kuelekea katika mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, maeneo ya Musoma vijijini. Katika maelezo yake Majogoro aliwahi kutueleza kwamba huko ndio kwao, alizaliwa huko maeneo ya Butata. Hivyo basi kupitia maelezo yale niliweza kufunga safari moja kwa moja hadi wilayani Musoma, na baada ya kufika hapa Musoma mjini niliweza kutafuta magari ambayo yanaelekea huko Butata, maeneo ya Musoma vijijini, ili niweze kufika kwa wazazi wake, ili niweze kupata taarifa hasa kitu gani ambacho kiliweza kumsibu Majogoro.
Sasa mimi na godoro, alafu niambie nipate gari la mizigo, na ukinikuta kwenye gari la mizigo na
Baada ya safari ndefu kwa njia ya gari, hatimaye nikafanikiwa kufika katika kijiji cha Butata huko Musoma vijijini. Na hii ndiyo ardhi ambapo Majogoro kijana mvuvi alizaliwa. Niliweza kufika hapo na Mungu aliendelea kuwa nami. Niliweza kuulizia na hatimaye nikafanikiwa kufika nyumbani kwao Majogoro Muhunja. Baada ya kuulizia, niliweza kuiona nyumba ambayo alikuwa akiishi Majogoro Muhunja, ambaye nimeelezwa huko Igombe kwamba kwa sasa ni marehemu. Na ni kweli baada ya kuiona familia ya Majogoro, nikimaanisha baba yake Majogoro ambaye ni mzee Muhunja Majogoro pamoja na mama yake mlezi wa Majogoro, niliweza kupewa taarifa ile ile ambayo niliweza kuipata huko Igombe kwamba Majogoro kijana mvuvi amekwisha fariki dunia yapata mwaka mmoja na nusu sasa. Alifariki mwezi wa kwanza mwaka 2018. Na baada ya kupata taarifa hizo, nilipata fursa ya kuweza kwenda kule ambako aliweza kupumzishwa katika nyumba yake ya kudumu, nyumba ya milele, nikimaanisha makabrini, kule ambako Majogoro aliweza kuzikwa.
Hebu leta sikio kwamba kidogo. Yangu yo kita. Sasa kaburi ya huyu bwana ni hii. Andaa.
Naam, ni masikitiko ya hali ya juu, lakini ndio ukweli wenyewe kwamba Majogoro kijana mvuvi ambaye tuliweza kusikia ushuhuda wake amelala katika eneo hili. Yupo katika makaburi ya familia akiwa amepumzika kwa amani. Kati ya makaburi haya matatu, mojawapo ni la Majogoro Muhunja, yeye akiwa alizikwa katika kaburi hili la kwanza kabisa ambalo hata halijajengewa, likifuatia kaburi la bibi yake pamoja na kaburi la kaka yake, mtoto wa baba yake mkubwa, ambayo hayo mawili yamejengewa kama unavyoyaona hapo. Baada ya mateso ya muda mrefu, mahangaiko, magonjwa, kukata tamaa na mambo mengi ambayo aliweza kuyapitia Majogoro kijana mvuvi, hatimaye amepumzika kwa amani. Amepumzika katika makaburi haya, makaburi ambayo tayari yamekwisha ota nyasi, ikimaanisha kwamba ni muda mrefu umepita na hata watu tayari wamekwisha anza kumsahau. Majogoro kijana mvuvi hatuko naye tena duniani, amekwisha fariki. Juhudi za kumpata mama yake mzazi Majogoro hazikuweza kufanikiwa, lakini pia juhudi za kumpata mke wake ambaye alikuwa akiishi na Majogoro kwa mara ya mwisho pamoja na mtoto wao mdogo hazikufanikiwa. Lakini niliweza kufanikiwa kukutana na baba mzazi wa Majogoro ambaye ni mzee Muhunja Majogoro pamoja na mama mlezi wa Majogoro, ambao waliweza kupata nafasi ya kueleza kuhusu kifo cha Majogoro. Ndio, karibu.
Mimi ninaitwa Muhunja Majogoro Sindai. Majogoro ni mtoto wangu wa kuzaa, akiwa ni mtoto wangu wa kwanza.
Taarifa za kifo cha Majogoro ulizopokea ilikuwa lini na ilikuwa wapi, ilikuwaje na baada ya kuzipokea taarifa?
Taarifa za Majogoro nilizipokea mwaka jana 2018 mwezi wa kwanza tarehe 5 kwamba amefariki akiwa hospitalini Sekou Toure. Baada ya kuwa nimezipata hizo taarifa, nikawa katika michakato wa kufuatilia hicho kifo. Hatimaye kesho yake nikawa nimeondoka kufuata maiti yake huko hospitalini Sekou Toure Mwanza.
Na kwa ujumla ulizipokeaje taarifa? Maana ni mtoto muda mrefu mjakutana na ukawa umepokea hizo taarifa, ilikuwaje kwa ujumla upande wako?
Pamoja na muda mrefu hizi taarifa za kifo walimpigia mjomba wake simu wa Bukima. Baadaye mjomba wake ndiye akawa ameleta taarifa hizo hapa nyumbani kwangu Butata. Kwa hiyo ndio zikawa zimenifikia hivyo.
Ndio. Unaweza ukatueleza kidogo, Majogoro alikuwa ni mtoto wako wa aina gani kwa ujumla, tabia yake na kwa muda wote ambao ulikuwa umekaa naye hapa?
Majogoro alikuwa ni mtoto wangu mwenye tabia tu kama watoto wengine ambao nilimlea katika mazingira ya hapa hapa nyumbani, lakini katika baadaye aliondoka katika mazingira ya kwenda kutafuta maisha yake nje ya mji wangu huu. Sasa huko nje sikujua kwamba aliweza kuwa na maisha gani, lakini wakati anakuja hapa alikuwa mtoto ambaye nilimlea tu katika mazingira kama wengine wenzake ninavyowalea hapa.
Sawa. Na kwa upande wako wewe ilipita kama muda gani ulikuwa haujaweza kuonana naye ama labda kuwasiliana naye kutokana na harakati zake za kutafuta maisha?
Katika harakati zake za kutafuta maisha ni kwenye kwanza kama miaka 1.5 mpaka 2 kwenda mbele huko, lakini sina uhakika vizuri hapo muda rasmi, lakini kwa imeshachukua muda ndipo nikapata taarifa kwamba amekufa.
Sawa. Kwa upande wa familia Majogoro wameacha familia gani kwa ujumla, upande labda wa mke na watoto?
Majogoro ameacha wanawake wawili. Mke wa kwanza ana mtoto mmoja na mjukuu. Mke wa pili ana watoto wadogo wachanga, wadogo. Maana mkubwa atakuwa kama na miaka kuanzia 5 au na wa pili kwenye miaka 2 na
Na wote wako hapa nyumbani ama hawapo?
Watoto wote hawa, binti mkubwa yule baada ya kifo aliondoka na mama yake, wakarudi huko alikokuwa sehemu za Ukerewe huko. Huyu mdogo yuko Ngara huko, anatarajia kufika mwezi huu wa 6 pamoja na watoto wadogo.
Sawa sawa. Na kwa ujumla kuhusiana na mazishi yake, unaweza ukatueleza tu kwa ujumla, kwa ufupi, pengine mazishi yake yalifanyika wapi baada ya kuwa mmepokea mwili wake hapa nyumbani, na ilikuwaje kwa hiyo Januari kwenye mazishi?
Baada ya kuwa tumepokea maiti hiyo, maiti ililala hapa nyumbani. Kesho yake tukafanya ibada hapa na dhehebu la kanisa la Wasabato liliendesha ibada ya mazishi yake. Hatimaye tukaenda kumzika kwenye mahame ya kwetu kitongoji cha Bugere, ndiko tumemzika katika kijiji cha Butata hapa hapa.
Mi kwa jina naitwa Shida Muunja Majogoro.
Karibu mama. Hebu tuelezee kuhusiana na kwanza, wewe ni nani kwa Majogoro?
Mimi ni mama mlezi wa Majogoro ambaye nimemlea toka akiwa mdogo, akiwa mikononi mwangu pamoja na familia ya watoto wenzake. Baada ya kuwa amekua, aliondoka hapa nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha.
Ndio. Hebu taarifa za kifo cha Majogoro ulizipata ilikuwa ni lini na ulizipokeaje?
Ilikuwa ni mwaka jana tarehe 5 mwezi wa kwanza, na mimi nilikuwa sipo, nilikuwa safari. Baada ya kufika tu nikawa nimepewa taarifa za ugonjwa na shemeji yangu kwamba kijana wenu anaumwa, yuko Seketura amelazwa. Baada ya muda mfupi taarifa zikawa zimekuja za msiba kwamba kijana wenu amekufa.
Na kwa kipindi chote kile ambacho mmepokea taarifa mpaka kufanya mazishi ilikuwa ni siku ngapi?
Taarifa tumezipokea siku ya Ijumaa mchana. Mazishi yalikuwa ni siku ya Jumapili.
Sawa. Wewe ni mama mlezi wa Majogoro na umekaa naye hapa kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Ndio, unaweza ukamzungumziaje mwanao Majogoro? Alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Yeye kwa ujumla kwa kweli alikuwa hana makuu yule mtoto. Alikuwa ni mtu tu aliyekuwa akipenda watoto wenzake, akiwa na ushirikiano mzuri. Hata kama angekosa ungemtukana namna gani, hakuwa na majibu mabaya kwangu kama mama mlezi. Tumeishi naye tu katika hali nzuri. Baada ya kuwa amefikia umri pia wa kwenda kutafuta maisha, aliondoka hapa nyumbani.
Na ilipita kama muda gani hivi mlikuwa mjaonana naye hadi kufikia kifo chake?
Ilikuwa ni miaka takribani kama miaka 3 hivi.
Sawa, basi mama, mimi nikushukuru na niwape pole sana.
Asante baba.
Ninaamini kabisa hii hapa inaweza ikawa ni taarifa mbaya kwa wengi wengi zaidi. Wengi ambao tulitegemea kwamba Majogoro kijana mvuvi yule ambaye tulikuwa tukimfuatilia kuweza kufahamu yuko wapi, taarifa imekuja kwamba tayari amekwisha poteza maisha, amefariki.
Ni kweli kabisa Majogoro amekwisha fariki kama ulivyomsikia mzazi wake, wazazi wake wote, baba yake mzazi pamoja na baba pamoja na mama mlezi wameweza kueleza, waliweza kupokea taarifa hizo, na kwa sasa hatuko naye tena, amekwisha zikwa na yupo katika makaburi kama ulivyoyaona, makaburi matatu yameambatana, makaburi ambayo amezikwa Majogoro, lakini pia pembeni kuna kaburi la bibi yake na pia kuna kaburi la kaka yake Majogoro. Na Majogoro yeye leo tunavyozungumza amelala katika kaburi hilo, kaburi la kwanza kabisa kati ya makaburi matatu, na kaburi lake likiwa hata bado halijaweza kujengewa. Ni kaburi ambalo tayari limekwisha ota hadi nyasi. Kama ulivyoshuhudia, tumeweza hadi kulipalilia ili tuweze kupata picha nzuri. Kwa hiyo kwa takribani mwaka mzima sasa tayari umekwisha pita tangu Majogoro alipofariki, na tulikuwa hatuna taarifa. Alifariki tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2018 na tumekuja kupata taarifa leo. Ni mwaka mzima umeshapita na miezi mingi tu, takriban miezi 6. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo. Nilipata taarifa baada ya kutoka Tabora nikaja Mwanza, lakini pia nikaelekea Igombe kule alikokuwa, na kule ndo nilipata taarifa kwamba amekwisha fariki, maana nilielezwa kwamba aliuza mtumbwi wake ili aweze kupata matibabu baada ya kuwa amezidiwa na mke wake hakuwepo tena. Hatufahamu mke wake alienda wapi, lakini ndio hivyo aliweza kuuza hadi mtumbwi wake ili apate matibabu, mtumbwi ambao alikuwa anautumia, lakini mambo hayakuwa vizuri, akalazwa Seketule na hatimaye akapoteza maisha. Taarifa kutoka kwa baba yake ni kwamba waliweza kupokea taarifa kutoka kwa mjomba yake Majogoro ambaye aliweza kuwataarifu kwamba Majogoro amekwisha fariki, yuko hospitali, wakachukue mwili na wakaenda kuchukua, na alikuwa peke yake. Kwa maana hiyo pia hata mke wake hakuwepo kwa kipindi hicho. Jitihada za kumpata mke wake hazijafanikiwa, lakini pia mama yake mzazi hatujafanikiwa kuweza kuonana naye, lakini wamesikia mama mlezi na baba. Niwashukuru sana wote ambao tumeweza kuwa wote katika kampeni hii, kampeni ambayo tumeianza muda mrefu tu. Hakika bila wewe nisingeweza kufanikiwa, kwa sababu wapo wale ambao wameweza kunishika mkono tangu naanza kampeni hii, mmeniwezesha kwa ajili ya michango. Asante wote ambao mko ndani na nje ya nchi kuniwezesha michango mbalimbali ya kuweza kufika katika eneo la Igombe na hatimaye kwenda katika, sikuishia Igombe, nilienda hadi Musoma huko vijijini kwa wazazi wake. Sikuwa napafahamu kabisa, na hata Igombe sikuwa najua anakaa wapi. Nilimtafuta sana maeneo ya Igombe, kuna watu walikuwa hawamfahamu. Lakini pia bahati nzuri nikaja nikakutana na kijana mdogo tu ambaye aliweza kumfahamu taarifa zake, na mwisho wa siku tukapata taarifa zake kwamba alishafariki. Nikaamua kwenda huko Musoma Butata vijijini, sikuwa napafahamu, lakini Mungu ameweza kusimama na mimi, nimeweza kuulizia hadi nikapata sehemu ambayo ni kwao Majogoro. Kwa hiyo nikushukuru pia hata wewe ambaye umeweza kuniombea katika safari yote hii tangu nimeanza hadi sasa ambapo nakamilisha taarifa kamili kabisa hii, taarifa rasmi kwamba Majogoro kijana mvuvi hatuko naye tena. Kwa wale ambao wamenichangia niwashukuru sana, lakini kwa wewe ambaye ulikuwa unasema pengine unatamani tumuone kwanza kijana mvuvi ndio uweze kumchangia, basi nafasi ndio hii hapa. Unaweza ukashiriki wakati huu ambao bado niko hapa maeneo ya huku Musoma vijijini. Unaweza ukatuma mchango wako, ukatuma pesa yako ambayo inaweza ikawa ni rambirambi kwa ajili ya kushika mkono familia, na wakati huu nikiwa huku nikaweza kuiwasilisha kwa pamoja ili tuweze kuwapatia pole familia ya Majogoro, na wakati huo pia tukiwa tunaangalia uwezekano wa kuwapata hata wale watoto wake ambao wametajwa, ambao kwa sasa hawapo katika familia ya mzee huyu, mzee Majogoro, babake Majogoro, na inaelezwa kwamba hawa watoto watakuja muda si mrefu. Kwa hiyo unaweza ukatuma pesa yako kama rambirambi, pole yoyote ambayo unayo kupitia namba zetu za simu ambazo ni 0766 29 43 35 au 0784 074 462, 0784 074 462. Niwashukuru sana wote kwa pamoja kwa kuweza kukaa nami tangu nianze hadi sasa. Hata wewe ambaye umeweza kuangalia kwa mara ya kwanza leo na haujafahamu ni kitu gani, hebu fuatilia kwenye channel yetu hapa, kuna sehemu imeandikwa playlist, tafuta kuna ushuhuda umeandikwa mateso ya kijana mvuvi. Humo ndo kuna simulizi yake yote ameelezea, lakini pia kuna simulizi ambayo nimeisimulia mimi kutokana na yale mateso ambayo aliweza kuyapitia. Kwa Kwa hiyo alikuja katika studio zetu tukamrekodi. Baada ya hapo hatukuwa na mawasiliano naye, lakini ndio hivyo tumeweza kufanikiwa kupata taarifa hizi, japokuwa tulikuwa tumechelewa tayari na amekwisha fariki, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Asante sana na nikutakie siku njema. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikukumbushe kwamba kama naona ushuhuda, karibu sana, lakini pia tuendelee kuwasiliana hata kwa wale ambao mko mbali, maeneo mbalimbali, mnataka kuleta shuhuda zenu, tuwasiliane kupitia nambari zangu za simu hizo ili tuweze kusikia shuhuda za watu mbalimbali ama watu ambao wanapitia matatizo mbalimbali, ili tuweze kuwafikia na tuweze kutenda jambo kwa ajili yao. Asante sana na uwe na siku njema. Apumzike kwa amani Majogoro, kijana mvuvi. Ndio hivyo, hatuko naye tena. Kwa heri.